Habari ya muda huu mtazamaji wa TBC1, na sina shaka uko vyema ukiendelea na heka heka za ujenzi wa taifa, lakini pia kwa ujumla wake ukifuatilia kampeni za uchaguzi mkuu ambazo zinaendelea kwa sasa nchini kote, vyama vya siasa vikiwanadi wagombea wao na wagombea wenyewe pia wakieleza vipaumbele vyao vya mambo ambayo watayatendea kazi, watayafanyia kazi endapo watapata ridhaa ya kuchaguliwa kuwa viongozi kwa nafasi ya ubunge, udiwani na urais. Karibu katika kipindi cha Kiongozi 2025 ambacho kinakupa fursa kuweza kuwafahamu wagombea wa nafasi ya urais ama wagombea wenza wao, na hapa utafahamu kwa undani kuhusiana na historia zao, kisiasa, safari yao imekuwaje, na kwa ujumla vipaumbele vyao na dhamira zao za kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii leo katika kipindi cha Kiongozi 2025, mimi ni Fredrick Nwaka na studioni nimemwalika Mheshimiwa Eustace Rwamugira ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Tanzania Labour Party, yani TLP. Karibu sana Mheshimiwa Eustace Rwamugira katika studio za TBC1.
Asante sana.
Naam, tunafurahi kuungana nawe. Kipindi ni Kiongozi 2025 na wewe ni mmoja kati ya wagombea ambao wamepata fursa, wameidhinishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee pengine na kwa faida ya mtazamaji wa TBC1 anayetutazama kwa sasa, historia yako ni ipi?
Mimi kwa jina ninaitwa Eustace Mbatina Rwamugira, ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha Tanzania Labour Party TLP. Ni mzaliwa wa mkoa Kagera, kijiji Kiwera, kata Kabirizi, wilaya ya Muleba. Na Mwaka 1949.
Mwaka gani?
Na nimesoma shule za msingi, sekondari, kamaliza, nikaenda kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi, nikaenda ualimu mwaka 73 nikahitimu. Na nimefanya kazi katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Naam.
Na nimekuwa kwenye hizo shule, kwenye vyama vya ushirika hivi kwa kipindi, na baadaye nikawa nimeanza maisha mengine ya kuwa kwenye siasa baada ya mfumo wetu wa vyama vingi vya siasa.
Kwa hiyo wakati wa mfumo wa chama kimoja cha siasa wewe hukuwa kwenye siasa?
Nilikuwa kwenye siasa kama tulikuwa tano huko mpaka ikawa CCM.
Naam.
Na ilikuwa ni lazima uweze ukafanya kazi bila kuwa mwanachama kipindi kile.
Okay.
Lazima kwanza uwe na kadi yako. Huko shule nilikuwa mwenyekiti wa vijana kwenye shule hizo. Nilikuwa nasimamia mambo yanakwenda vizuri. Na kwenye kazi vile vile nilikuwa na shughuli za uongozi. Tulikuwa na matawi yetu ya vyama ambako nilikuwa kiongozi.
Kifamilia, ya historia yako?
Kifamilia nimeoa na mke na watoto na wajukuu na watoto 6.
Okay.
Wajukuu wapo. Na wote wanaendelea na shughuli kama kawaida.
Sawa sawa. Na awali umesema ulikuwa umesomea ualimu na umetumika katika shule mbalimbali. Kabla hujaingia kwenye siasa, licha kwamba ulikuwa mwanasiasa kiongozi enzi za chama kimoja kupitia chama cha tano na CCM. Baada ya mabadiliko ya kuingia kwa nchi kuingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, historia yako pale ikaendelea ikawaje sasa?
Hapo nilianza shughuli za kisiasa. Tulianzia chama cha NCCR Mageuzi tukiwa na mheshimiwa marehemu Lyatonga Augustine Mrema
na kina Mabere Marando
na kina Mabere Marando na kina Masumbuko Lamwai.
Masumbuko Lamwai.
Kwa hiyo baadaye kukatokea mtafaruku kama unaona vyama vingine vilivyotokea, ikabidi tukihame kile chama tukaingia Labour Party.
Kwa hiyo NCCR Mageuzi uliingia mwaka 90, miaka ya 90.
Miaka 90.
Okay, na ukadumu kwa muda gani NCCR Mageuzi?
Tukakaa mpaka tulipoondoka mwaka 96.
Ni kupitia ule mgogoro ambao ulikuwa ni mkubwa sana baina ya kina Mabere Marando, Augustine Lyatonga Mrema, kiasi cha yale yaliyotokea Tanga kwenye ule mkutano, akina Ndimara Tegambwage.
Nilikuwepo.
Okay.
Na ndio mpaka Zanzibar kule wakaita kikao cha kumfukuza Mrema, tukaamua kutokuhudhuria, tukarudi huku. Mwisho Mrema akatafutwa na vyama vingine, tukajiunga TLP.
Okay.
Mei 99.
Mwaka 99 ndo mkajiunga na chama cha TLP. Lakini
na mle nikawa kiongozi. Nimefanya kazi ya ukatibu wa majimbo, wilaya, mkoa.
Naibu katibu mkuu taifa, mpaka sasa hivi ni katibu mkuu wa chama Cha TLP.
Kwa chama cha TLP. Na umedumu kutoka 99 mpaka hivi sasa.
Mpaka hivi sasa.
Maana miaka hapo ni 26.
26.
Uko ndani ya chama cha TLP.
Niko na chama cha TLP.
Na NCCR Mageuzi ulihudumu katika nafasi gani?
Mle nilikuwa katibu wa wilaya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nafanya shughuli hizo kwenye wilaya ya Ilala.
Okay. Sawa sawa. Unaweza kuzungumzia vipi uzoefu wako wa kufanya kazi ndani ya vyama vya siasa ndani kwenye siasa na kwenye vyama tofauti tofauti, kama sasa hiki ni chama cha tatu?
Ndio. Kwa ujumla kila kitu kina wakati wake. Naweza ukawa hapa kunatokea hili, kunatokea lile, unaamua kupumzika kidogo. Kama ilivyokuwa huko CCM tulikaa, lakini mwisho ilipoanzishwa mfumo wa vyama vingi, tukaona tuweze kukaa chama kimoja. Ngoja na sisi twende huko tukatafute nafasi tukafanye kazi za kijamii kwa watu wetu wa Tanzania. Kwa hiyo nikaingia humo. Na humo nimekwenda ndio ikatokea mvurugano humo NCCR Mageuzi, nikaja TLP. Kwa ujumla penye wengi pana mengi. Kama unavyoona sasa hivi mara kuna hili kuna lile, lakini mwisho tunakaa pamoja, tunakuwa kitu kimoja tu. Kwa sababu tunaowaongoza ni Watanzania, ni ndugu zetu na sisi Watanzania. Kwenda vizuri.
Sawa sawa. Na umezungumzia nafasi ya naibu katibu mkuu TLP na sasa hivi katibu mkuu. NCCR Mageuzi ulishika nafasi zipi mbali na hiyo ya chini? Na ulishawahi kugombea nafasi za kisiasa kama madiwani, ubunge?
Mule NCCR nilikuwa ni katibu na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama, nafasi ya kitaifa. Na mimi kazi kubwa ambayo nilikuwa naifanya, tulikuwa tunafanya kazi ya kuwapanga wagombea na kuwapa nguvu ya kuwa hapa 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 kusimamia, na tulifanikiwa.
Okay.
Kama ulivyoona uchaguzi wa mwaka 95. Tulikwenda vizuri.
No.
Lakini baadaye ukaja ukafutwa, Mlima akaamua kutokuingia tena, tukaenda mambo mengine. Na nikapambana humo TLP, nikawa tunafanya kazi kwenda mikoani huko nini kila kona, tukafanikiwa ile mwaka 2000 kupata karibu wabunge 6 na viti maalum na madiwani karibu 100. Kwa hiyo kazi tumeifanya.
Wewe mwenyewe kugombea?
Mimi mwenyewe nilikuwa nasimamia, natoa kazi ya kuhakikisha natafuta wagombea katika kila kona, tunawapa semina, tunawaelekeza. Mwisho nikawa nimepanga nigombee ubunge, lakini Ilikuwa nimepanga nigombee Muleba, lakini baadaye chama kasema bwana usilale, zunguka kuwapanga wengine, kuwapa semina.
Jimbo gani huko huko?
Sasa kazi yetu kila kipindi cha uchaguzi lazima tupite kila kona kuwapa semina, kuelimisha nini kifanyike, mawakala, kila kitu. Kwa hiyo ikawa nategemewa sana kwa msara wa usimamizi na upangaji. Mpaka tunapata wagombea wazuri wanapita.
Sawa sawa. Na kwa uzoefu wako huo katika siasa ndani ya chama cha TLP miaka 26 umekaa NCCR Mageuzi, pia ulikaa CCM wakati wa mfumo wa chama kimoja kama ulivyosema. Ni sababu zipi ambazo binafsi za kibinafsi zilizokusukuma kutaka kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hivi sasa tunazungumza wewe ni mgombea tayari ambao umepitishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndio. Sababu ni kwamba kikatiba ni haki yangu kama Mtanzania, na ili ugombee lazima upitie kwenye vyama vya siasa.
Naam.
Kwa hiyo niliona kwamba kipindi hiki kuna kazi ambayo mimi endapo nitachaguliwa kuwa rais wa nchi hii, kuna masuala ambayo niliangalia nikaona kwamba nigombee kupitia chama cha TLP na nifanye mambo ya muhimu yafuatayo kulingana na ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu 2025.
Tutazungumza ndani ya ilani zaidi. Natamani yale mambo binafsi ambayo wewe yalikusukuma kwamba okay, nataka kuchukua fomu ya kugombea urais wa Tanzania kupitia chama cha TLP.
Ni haki yangu kikatiba kwamba na ni mwanachama wa chama, uweze ukagombea nafasi ya ubunge au diwani au rais bila kuwa mwanachama. Na vile vile ni kuangalia kwamba tunatoka wapi na tunakwenda wapi na tufanye nini katika kipindi hiki.
Okay. Sawa. Na umetueleza hapo kuhusiana na historia yako, nafasi ambazo ulishawahi kuhudumu ndani ya vyama vya siasa. Umesema ukuwahi kugombea, hii ni nafasi ya kwanza bila shaka. Kwa sababu ulikuwa unapewa nafasi na viongozi wenzako uwasaidie wagombea wengine nchi nzima. Pengine tu kuhusiana na swala zima la siasa za Tanzania kwa sasa. Wewe unazionaje sasa hivi? Kuna Tume Huru ya Uchaguzi INEC, na nyinyi kama wadau wa siasa mlishirikishwa kuweza kuhakikisha tume hiyo inaundwa ili kutimiza wajibu wa kikatiba wa kuandaa uchaguzi huru na wa haki kwa mujibu wa sheria.
Tulishirikishwa Vyama vyote 18. Ni kwamba ilitokea kwamba ili tuende vizuri na ili tusimamie vizuri, ni lazima tuwe na kitu kinachoitwa tume huru ambayo ijitegemee na ifanye kazi kwa haki. Na kuna kitu baraza kuu la vyama vyote tulikaa, kila chama kina wajumbe na kwenda kwenye baraza kuu la vyama ambalo liko chini
Kupitia na nini? Kupitia Baraza la Demokrasia Tanzania TCD au ni baraza la vyama?
Baraza kuu liko chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Mule kila chama kina wajumbe wasiopungua watatu.
Naam.
Upande wa Zanzibar mmoja, huku bara mmoja na mama hawa kitengo cha kina mama kwa kila chama. Wale walikaa pamoja na vyama vyenyewe, tukaamua kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa yabadilike, na bahati nzuri msajili akaita hicho kikao, kikaundwa kitu kinaitwa kikosi kazi, ile kamati ya kikosi kazi kutoka vyama vile, na Mheshimiwa Rais huyu Samia alifungua hicho kikao chetu na likawekwa taratibu na azimio kwamba ni lazima tuangalie huko mbele tunakotoka tunakokwenda, tunataka badiliko hili, badiliko hili, badiliko hili. Hicho kikosi kazi kilikuwa chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tukapanga mambo yakakamilika, akapelekwa Mheshimiwa Rais, na ndio unaona sasa mambo yanaanza taratibu. Kama ulivyoona tumeanza na hii Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na bado kuna mambo mengine. Maana kama ushiriki kwenye shughuli hizi, huwezi kuelewa nini kinaendelea. Kwa hiyo tukaona sisi lazima tuwemo, na kila kinatokea tunakizungumza na kinafanywa kazi, tunapeleka mahala panapohusika. Kwa hiyo ni kwamba hii Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tunaifahamu na imepitishwa kisheria.
Na nyinyi wadau mliridhika, kwa sababu kuna wengine tunawasikia sisi ni Watanzania ambao tunapita pia na kwenye mitandao huko tunaona kuna wengine wanalalamika kwamba mchakato haukuwa shirikishi. Wewe unathibitisha kwamba mchakato ulikuwa shirikishi?
Ulikuwa shirikishi. Sasa si kiundwa kikosi kazi kikapendekeza, mwisho ikapita na ikenda bungeni, ukawekwa mswada hapo wa kisheria ikapitishwa. Ni kitu halali na kinafanya kazi vizuri.
Wewe kama
Huwezi ukalaumu sasa hivi ndio tumeanza kazi na tunaangalia kipindi hiki tukiwa humo ndani. Kazi inakwenda vizuri.
Sawa sawa. Na wewe kama mgombea umeridhika kabisa kwamba maandalizi yako vizuri na uchaguzi unakwenda
Yako vizuri na uchaguzi unakwenda vizuri. Najua kila kitu tunashirikishwa. Kuanzia mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura tulishirikishwa vyama vyote 19. Tukaja kwenye madaftari haya wa vituo, ghasia, kila kitu tunashirikishwa. Mpaka tukaingia mchakato wa kwanza kutafuta wagombea kwenye vyama vyetu, tukapitishwa mpaka tukaenda tume tarehe 27 mwezi huu uliopita, kila kitu kakamilika, ndio natuona sasa.
Sasa kwa mantikio pengine utufahamishe chama chako cha TLP ambacho kimekusimamisha wewe kama mgombea wa nafasi ya urais kimesimamisha idadi ya wagombea ubunge wangapi na madiwani, na kwa muktadha huo hali halisi ya kisiasa ndani ya chama chako cha TLP ikoje?
Hali tunakwenda vizuri. Tumesimamisha wabunge wasiopungua karibu 94 na madiwani karibu 120.
No.
Kwa hiyo tunategemea kwamba tukisimama vizuri, hatuwezi kuweka 100% kwamba tutachukua kote, lakini tumejipanga kwamba tupate wabunge, tupate madiwani na tupate urais.
Na hali ya kisiasa ndani ya chama chako?
Tunakwenda vizuri. Hatuna gogoro, hatuna shida.
Sawa sawa. Sasa mtazamaji wa TBC1, kama ndio unajiunga nasi kwa sasa, kipindi hewani ni Kiongozi 2025. Tunazungumza na mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Tanzania Labour Party, Mheshimiwa Eustace Rwamugira. Ametueleza historia yake na safari yake ya kisiasa. Kwa sasa akiwa ni mwanachama wa chama cha TLP kwa muda wa miaka 26 tangu amejiunga nacho mwaka 1999 akiwa amehudumu katika nafasi mbalimbali ikiwemo naibu katibu mkuu na kwa sasa akiwa ni katibu mkuu wa chama hicho. Sasa tugeukie ilani ya uchaguzi. Ndugu Mheshimiwa Eustace Rwamugira, vipaumbele gani vya ilani ambavyo chama chenu kinavipeleka kwa Watanzania ama kimeshavipeleka kwa Watanzania ili kuwarai wakiunge mkono chama chenu kwenye uchaguzi huu?
Sisi Labour Party tuna ilani yetu. Najua kila chama kinakuwa na ilani na malengo yake kwamba kitafanya nini. Sisi kitu cha kwanza ni amani na utulivu ambao tunaihasa kwa Watanzania wote. Katika kipindi hiki cha uchaguzi, Hata baada ya uchaguzi tuendelee kuwa na amani na utulivu, na Tanzania ni nchi ya amani, tupendane na tufanye kazi. Na linalofuata ni kwamba kuwe na utawala bora. Tunataka tuwe na utawala bora na tuwe na uchumi imara. Sasa tukiangalia hivi sasa kuna kitu elimu.
No.
Elimu kweli tuna vijana wetu wanasoma kuanzia chekechea mpaka vyuo.
Labda kabla tujaenda kwenye hilo eneo la elimu, Mheshimiwa mgombea, umezungumzia swala la amani na utulivu ambalo ni mambo ambayo yamekuwa yakitambulisha nchi yetu kwa karibu uhai wake wote tangu taifa letu la Tanzania limeundwa mwaka 64. Kuna mantiki gani kwa wanasiasa kutimiza wajibu wao hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwa maana ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, kwa sababu pia wanasiasa wamekuwa chanzo cha hilo hayo unayozungumza, amani na utulivu kuvunjika nyakati za uchaguzi. Tumeshuhudia katika baadhi ya mataifa ya Kiafrika, hususan majirani zetu Kenya, kilichotokea mwaka 2007. Pengine katika hili wanasiasa mna nafasi gani kuhakikisha masuala ya amani na utulivu unadumishwa hasa katika kipindi cha uchaguzi?
Sisi kitu ambacho ni lugha yetu,
No.
Sisi Labour Party pamoja na vyama vingine tumewaambia nchi yetu tangu tumepata uhuru ni amani. Tangu enzi za Mwalimu Nyerere tumekuja kwa marais wengine wote ni amani, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi vizuri, na ndio maana amani ikawepo. Na kulingana na katiba yetu na hali ya sisi wa Tanzania ni kwamba kila mtu hataki vurugu. Kwa mfano, angalia kama Sudani huko walivyo, angalia kwa Palestina na Wayahudi, angalia Ukraine na Mrusi. Kwa hiyo haya mambo hatuyataki sisi. Tunataka tuendelee utaratibu mzuri, na kwenye kipindi hiki hatutaki mtu yeyote. Unajua adui anaweza akawa nje ya nchi yetu au akawa ndani ya nchi, ambaye alete maneno ya rongorongo kuhamasisha wananchi kwamba hili sivyo au uchaguzi usivyo.
No.
Hatutaki kumsikia, na tutakapomsikia lazima tumripoti ili asiharibu taifa letu. Kwa hiyo ni kwamba kitu cha msingi, popote tunapopita, popote tunapokwenda, tunazungumza amani, utulivu na usalama wa wananchi, ili tujenge nchi yetu, ili tulee vijana wetu, ili tukae vizuri. Ndilo ambalo tunalizungumza. La pili, katika kampeni zetu tunasema hatutaki kebei, hatutaki matusi. Huyu amtukane TLP, au amtukane CCM, au amtukane CUF, au amtukane AFP, hapana. Tunataka usimkebei chama kingine wala usikitukane. Na sheria ipo. Kuna kamati za maadili. Akikiuka ni diwani anafanya mambo hayo, kamati itamsimamisha na itampa adhabu. Kama ni mbunge hivyo, hata sisi wagombea urais ni lazima unachunga mdomo wako, unazungumza ilani ya chama chako. Ukipata nchi utafanya nini? Basi sio tukani. Ndiko tuko hapo.
Sawa sawa, asante sana kwa ufafanuzi huo ambao bila shaka unajenga msingi wa kuifanya nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani na wanasiasa wasiwe chanzo cha kuvuruga amani ya nchi. Msingi mkuu wa ilani yenu yani kwa maana dhima kuu ya ilani ya chama cha ACT, ya chama cha TLP ni ipi katika uchaguzi wa mwaka 2025?
TLP.
Dhima kuu ya chama cha TLP.
Sisi hasa tuna masuala yasiyozidi matano yanayohusu hasa sisi wa Tanzania, nini TLP ikipata madaraka ifanye. La kwanza ni elimu. Tunasema elimu ni kwa wote, kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu. Na sasa hivi ukiangalia kwenye shule zetu, mitaala yetu, bado vijana wetu wa shule ya msingi kwenda mpaka huko sekondari wana ile elimu ya nadharia, vitendo hakuna. Sisi huko nyuma tunasoma, nimesomea mimi shule za mission za Roma.
No.
Ulikuwa shuleni una nadharia na una vitendo nje. Kuna kilimo pale, kuna ufugaji,
Seremala,
kuna useremala, kuna uwashi, kila kitu ulikuwa nacho.
No.
Kila kitu. Kuna kupika, home craft zimo humo ndani kwenye kambi hiyo. Kwa hiyo ni kwamba hivi sasa baada ya hapo, sasa hivi kwenye shule ni nadharia tu, vitendo hakuna. Sasa tumezalisha vijana wengi hawana kazi. Anamaliza shule sekondari, hata chuo tunao wajukuu wamemaliza vyuo, amekaa, hana kazi na hana ujuzi wowote, ujuzi wake ni kuandika.
Ujuzi wake ni kufanya hiki, lakini kazi ya kiufundi mikono hana. Kwa hiyo ukifanya tumefanya takwimu, tumeangalia vijana wengi kweli hawana kazi. Kila mkoa wapo. Kila mkoa wapo. Mwisho wasomi wamefanya biashara zao, wanatafuta pesa, wanaendesha bibodaboda, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Sasa sisi Labour Party tunasema kwamba ufundi uanzie chekechea. Hata chekechea unaweza kumfundisha kupanga kalamu, rula, nini, akatengeneza pembeni, akatengeneza hivi.
No.
Mwisho akajifunza nyumba kumbe inajengwa hivi, akija la kwanza la pili ataona mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo ni kwamba tunataka Tanzania tuna rasilimali kubwa. Tuna ardhi ya kutosha. Yaani tembea, mimi nimetembea sana nchini. Ardhi ipo ya kutosha na hatujaimaliza. Tuna madini ya kutosha.
Naam. Kwa hiyo katika sekta hiyo ya elimu, Mheshimiwa Rwamgira, mnakusudia kufanya nini? Kwa sababu nikitazama mimi nilikuwa nikitazama kuna sera ya elimu ya mwaka 2003 toleo ya mwaka 2024 ambayo imezinduliwa mwaka jana tu.
Ndio.
Moja kati ya maeneo ambayo inasisitiza na kuyahimiza mle ndani, nikisoma ile sera, ni pamoja na elimu ya mafunzo na amali, ujuzi. Kwamba mwanafunzi akiwa shuleni asishie tu kusoma nadharia. Lazima afanye na kwa vitendo. Ni sera ambayo tayari utekelezaji wake umeanza na pia inakusudia kupunguza muda wa kusoma elimu ya msingi kutoka miaka 7 ya sasa mpaka miaka 6, na utekelezaji wake unatazamiwa kuanza mwaka 2027. Natamani kufahamu nyinyi mnakuja na jambo gani jipya, kwa sababu hayo unayozungumza ni kama yamo ndani ya hiyo sera ya elimu ya sasa, ama nyinyi mnakuja na mtazamo tofauti wa
Ni yamo, lakini utekelezaji wake.
Naam.
Maana naweza nikaingia au mwingine akaingia asitekeleze. Kwa hiyo mimi nikiingia la kwanza ni hilo. Lazima mitaala ile lazima ibadilishwe. Tunaona 27 mbali.
No.
Huu mwaka mmoja tuanze kazi ndani ya 26. Situweke ile dira ya 50 ukaona mambo yatakwenda mpaka huko mwaka 50. Itakuwa tupo na watakuwa wamechoka. Kwa hiyo ni kwamba kila kitu kiende katika utaratibu, sikisuesue. Na ndio tukasisitiza kwamba ndani yetu kwamba tukiingia tu hii mitaala lazima ifanyiwe kazi haraka. 25, 26 iwe kwenye mitaala. Kitu kianze mara moja. Na tunasema kinawezekana. Kwa sababu tukiangalia kwamba elimu, tunasema elimu sisi itakuwa ni bure kuanzia hiyo chekechea mpaka vyuo vikuu. Tunasema hivyo, pengine watu wanasema hiyo bure, kwani sasa hivi tunalipa, lakini viko vitu vingi vingi mule ndani.
Sasa hivi kuna elimu inatolewa bure kuanzia fomu shule ya msingi mpaka elimu ya kidato cha 6.
Cha sita.
Na serikali pia ukitazama takwimu za elimu ya juu, idadi ya mikopo inayotolewa kwa wanafunzi imeongezeka. Nyinyi katika eneo hili mnakuja
Sisi elimu ya juu tunataka wenyewe wasome bure. Kwa sababu yeye unampa mkopo, anamaliza hana kazi. Halafu unamuinda kwamba huyu bwana amemaliza shule anafanya kazi wapi? Ili pale ukutane mwajiri wake umdai deni ile analodaiwa, aanze kukatwa na wakati hajaanza maisha. Sisi tunasema kwamba iwe bure mpaka vyuo vya elimu ya juu, ile bodi ya mikopo iondoke hiyo. Wasome, serikali wafundishe, iwasomeshe, wagharimie, wakimaliza wapate kazi, watakuwa wanalipa kutoka kwenye kodi. Kodi ya ameajiriwa kazi, anakatwa kodi, inasaidia kwa mambo mengine ya ujenzi wa taifa. Kwa hiyo ikiwa ni bure, ili iwe bure mpaka vyuo vikuu.
No.
Wote hakuna kwa wadai.
Sawa sawa. Mambo gani mengine ambayo kwenye sekta ya elimu nyinyi mnakusudia kuyapa kipaumbele?
Mambo mengine, tuko kwenye michezo. Sisi zamani tunasoma, kila shule ya msingi ulikuwa unakuta ina uwanja na kuna michezo mbalimbali pale, kuna mpira,
No.
kuna volleyball, netball, kila kitu tulikuwa tunafanya baada ya masomo yetu. Lakini leo hii michezo mashuleni imekufa, haipo. Vile viwanja vilishauzwa, vingine vilishapotea, vilishajengwa.
Labda hiyo nina takwimu zake. Kwa mfano sasa hivi kuna mashindano ya shule za msingi yanaitwa UMITASHUNTA na mashindano ya shule za sekondari yanaitwa UMISETA. Huwa yanafanyika sasa hivi kila mwaka. Ni kweli kwamba miaka kadhaa nyuma iliyopita hayakuwepo, lakini kwa sasa yamerudi. Nyinyi kama TLP mnataka kuja na jambo gani jipya katika eneo hilo ili kukuza michezo kwa
Katika lile ni lazima, kwa mfano hivi kama ninavyokuambia, kila shule iwe na kiwanja chake.
Mtajenga viwanja, vya michezo kwenye
Tujenga viwanja vya michezo kwenye shule zote, vya mipira, vya hiyo netball nini, kila kitu. Kwa hiyo kusudi kijana yule afahamu umuhimu wa mchezo, aende mpaka huko vyuo vikuu. Michezo ni ajira. Tunaona leo moja kwa moja tutakuwa tumepunguza wimbi lile la kukosa kazi. Wengine tutakuwa walimu, walimu tulikuwa sina walimu wa michezo, wa mpira, wa netball, na leo wapo, lakini hatuelewi kama wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo lazima na walimu wale wapewe mafunzo ndani ya nchi na nje ya nchi, ili wasimamie hilo swala vizuri, tupate vijana wacheze mpaka wawe wa kulipwa.
Sawa sawa.
Ajira tayari.
Sasa tumezungumzia eneo la elimu kwa upana wake kiasi. Mimi nimekuwa nikiwauliza wagombea tunaofanya nao mahojiano hapa kuhusiana na swala la sekta ya kilimo, kwa sababu hii ni sekta ambayo inategemewa na Watanzania zaidi ya 60% wanategemea kilimo kwa ajili ya shughuli zao za kimaisha za kila siku.
Sawa sawa.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeimarisha, imefanya kwa nafasi yake kuona kwamba kilimo kinakuwa, kwa mfano kwa kuongeza bajeti, kufungua mashamba ya kutengeneza programu za kilimo kama ile inaitwa block farming pale Dodoma, Chinangali na kwingineko. Natamani kuona kufahamu chama cha TLP katika ilani yake ya uchaguzi, na wewe uambie Watanzania wanaokutazama kwa sasa, nini ambacho mnakuja nacho kwenye sekta ya kilimo, sekta ambayo inategemewa na Watanzania wengi?
Ndio. Ndio nakuambia kwamba Tanzania ni mapori makubwa. Hii kilimo tuna vijana ambao nakwambia wana kazi, wako mitaani na wamesoma. Wale tunataka tuwashirikishe kila kona. Kwenye mashambani huko mikoani, wapewe maeneo makubwa, tuwajengee nani viwanda vidogo vidogo, kile kitu kama ni kuzalisha nyanya ni nini nini, wapewe msingi na wawe na benki zao na wafanye hiyo kazi kwa kilimo cha kisasa, sio cha jembe. Najua kwa mfano ukiangalia Dodoma hii na Singida hii ina ardhi kubwa, lakini ni jangwa, ni kame. Sasa kule lazima tuweke kilimo cha umwagiliaji, vijana wapelekwe kule, mabwawa yajengwe, vijana wapewe kazi za pamoja za kilimo cha nini, cha umwagiliaji kila kona, na wapewe msingi wa kuweza kuwatosheleza na wagawiwe maeneo yao, kile wanachokivuna waweze kukiuza humu ndani na nje ya nchi, na kile wanachokivuna ni mali yao, ni ajira yao, wanakuwa na mabenki yao, kwamba watu wa kilimo wana hili.
Kwa sasa kuna benki tayari, kuna benki ya kilimo.
Benki ya kilimo.
No.
Lakini benki siwe moja, kila mkoa kuwe na tawi lake la benki ya kilimo kwa ajili ya hawa wakulima vijana wetu hawa.
No.
Na kile wanachokiuza hela yake inaingia mle, na mule mule wanachokipata wanapata mishahara yao, na wanakuwa na watawala wao, kila kitu, wataalamu wao wakisaidiwa na serikali ambayo inawakagua na kuangalia kama mambo yanakwenda vizuri. Najua tutakuwa tumepunguza nini, tutakuwa tumepata chakula na vijana watakuwa wamepata ajira. Si kilimo tu, na hicho kilimo kisimamiwe vile vile. Kuna swala la pembejeo
kama mbolea.
Kama mbolea. Na hizo pembejeo wala zisipitie kwa agent. Moja kwa moja wenyewe wataagiza wao, wataletewa pale, watafanyia kazi zao. Na pesa wakishauza wanarudisha pesa.
Ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo, endapo nyinyi mtapewa ridhaa, mnataka kuiona sekta ya kilimo ikiwa imepiga hatua kiasi gani?
Yaani tunataka kwamba kila eneo ambalo nafasi ipo itengenezwe miundombinu ya kisasa. Kama ni barabara ziende huko mashambani, kama ni viwanda vidogo vidogo vijengwe kulingana na kile kinachozalishwa pale, na visimamiwe na wale wale wazalishaji, na wapangiwe mishahara yao, wajipange. Najua tapiga hatua.
Okay. Sawa sawa. Tumezungumzia sekta ya kilimo, pia tugeukie katika eneo la ilani kuangalia sekta huduma za afya. Ilani ya uchaguzi ya chama cha TLP inazungumziaje kuhusiana na sekta ya afya, kwa sababu hii ni sekta wezeshi na uhai wa taifa unategemea afya za watu wake. Ninyi ilani yenu inasemaje kuhusiana na sekta ya afya?
Sisi ilani yetu tunasema kila Mtanzania awe na bima ya afya ambayo serikali ya TLP endapo tutatoka madarakani itasimamia swala hilo, na wote watibiwe bure. Wote. Yule anayefanya kazi bima yake inamlipa kazi kwake.
Lakini yule ambaye yuko nyumbani ni mama hana kazi, ni baba ni mzee hana kazi, ni watoto wawe na bima ya afya ya bure. Na wale ambao nakwambia tunatafutia kazi wale vile vile wawe na bima za afya, kwa sababu watakuwa wanazalisha wanajilipia. Kwa hiyo wengine ambao wana shughuli yoyote, ni wazee, ni watoto, wawe na bima ya afya ambayo serikali itawagharimia bure. Na tunazungumza vile vile lingine. Sasa hivi ukienda hospitali pale mapokezi, unapoandika unataka kumuona daktari, unaumwa hivi na hivi, unaambia alipe 10,000. Hatujui 10,000 zinakwenda kwa daktari au zinakwenda kwenye mfuko wa hospitali. Kwingine wanakwambia leta 2,000 kumuona daktari. Sasa uwezo ukaelewa hizo hela zinafanya kazi gani? Sisi leo hapa tunasemaje? Hivyo vitu tafuta viondoke. Mtu akiingia pale anaumwa, anapokelewa mapokezi kwa dokta, kwa nesi, anaenda matibabu yake. Na wakati bima yake ya afya ni bure. Tunaporudi kuna swala la maiti. Kafa. Amefariki, huwezi ukachukua maiti mochwari mpaka ulipe. Na kila siku nakudai pesa. Tumeona, mimi nimewahi kuona mama mmoja alikuwa anaumwa amekaa kama miezi 6 hivi. Alikuwa mjamzito, bahati mbaya Mungu akamchukua hospitali. Lakini kuja deni la shilingi milioni 17 na laki 5. Wakazila maiti. Wakazike nyinyi wenyewe. Wakaondoka hapo, kanua tangara, wakaondoka zao. Mwingine nikamwona hapa hapa Dar alikuwa anadaiwa milioni 7. Alikuwa wa bodaboda, alivunjika miguu, kakaa hospitali, mwisho akafariki, kamuona pale milioni 7. Kwenda kuomba mwili wao, lete milioni 7. Huna, lete hati ya nyumba. Sasa yeye ni anakaa kwa baba wake, babake atoe hati tena atoe, akazikeni bwana. Sisi hatuwezi. Kwa maswala sisi Labour Party tunasema mwili mtu akishafariki hana deni tena, mdai nini? Ni bure, waende wakazike. Hakuna kulipa.
Sawa sawa. Na katika swala zima la uboreshaji wa huduma za afya inategemea pia na miundombinu, lakini pia watoa huduma kwa maana ya madaktari, wauguzi na wataalamu wengine. Kwa sasa serikali ya Tanzania iliyopo madarakani ya Chama cha Mapinduzi imejenga hospitali za rufaa katika kila kanda, mfano Chato kule Mtwara, hospitali za kanda, hospitali za mikoa. Ninyi katika eneo hili vipaumbele vyenu ni vipi endapo mnavyokwenda kuvinadi kwa wananchi?
Sisi vipaumbele vyetu ni kwamba kwenye hospitali, unapokwenda hospitali upate huduma, ni lazima hizo jengo zisibaki kama majengo kama pambo. Madaktari wawepo wa kutosha, manesi wa kutosha, madawa yawemo. Lazima kila kitu, majengo yapo, lakini unaweza kwenda usikute dawa au usikute vifaa vya kukuhudumia. Ni lazima kila kitu sisi tuhakikisha kwamba kipo, na pale ambapo bado panahitaji panatengenezwa zaidi, panaimarishwa. Ni kwa ajili ya Watanzania wote.
Sasa mtazamaji wa TBC1, tunaendelea mazungumzo na Mheshimiwa Eustace Rwamugira ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha Tanzania Labour Party TLP, tukizungumza naye kuhusiana na safari yake kisiasa, lakini pia namna ambavyo ilani ya chama chao inajielekeza kwa rai wa Tanzania waichague ikiwa na vipaumbele vyake mbalimbali kama ambavyo wanaviainisha kwa sasa. Justus, tunaendelea na mazungumzo haya. Tuzigeukie sekta muhimu mbili katika uchumi wa Tanzania, sekta ya madini na sekta ya utalii, mojawapo ya sekta nyingine muhimu. Haya ni maeneo mawili ambayo nyinyi kama TLP ilani yenu inasemaje na pengine mnakusudia kufanya nini kuhakikisha kwamba serikali ya Tanzania inaongeza pengine mapato ambayo inayapata kupitia sekta hizo mbili, lakini pia kuongeza uwezeshaji wa wananchi katika sekta hizo mbili?
Ni kwamba kama tunavyoongea, madini tunayo ya kila aina hapa. Tuna marubi, matanzanite, dhahabu, almasi, gesi, kila kitu tunacho. Kwa hiyo kazi ambayo Labour Party endapo nitachaguliwa kuwa rais ni kuhakikisha kwamba kuvisimamia vizuri. Unajua kitu unachokichimba chini inaweza ikachimbwa kwamba hatujakipata, lakini kimepatikana, kimepita pembeni. Ni lazima kusimamia vizuri hayo madini na kupata undani kwamba dhahabu inatoa kiasi hiki, almasi kiasi hiki, tanzanite kiasi hiki, gesi hiki, kila kitu, na kinakuwa na usimamizi mzuri na kinadhibitiwa na kinakwenda kwenye soko.
Kile kinachopatikana mlikuwa mnajua kwamba zimeingia bilioni kadhaa kwa ajili ya kufanya 1, 2, 3. Ile hela ambayo itatoka mule ndio mtaangalia kwamba inaingia wapi na inafanya nini katika bajeti yenu. Na ni lazima tuangalie, kwa sababu naona sasa hivi kuna swala uwezo kukaa kama miezi 6 bila yale maporomoko kutokea kwenye yale maeneo Ya migodi.
ya migodi.
Wanafunikwa maudongo na nini. Nafikiri lazima serikali ya Labour Party iangalie na itumie wataalamu wetu wa humu ndani kuhakikisha kwamba hapa panapochimbwa kazi hii pako salama kwa ajili ya usalama wa wale wachimbaji, na hapa pahamishwe papelekwe hapa kwa ajili ya usalama wa wachimbaji, au ziwekwe mashine ambazo watengenezee mazingira ya kuweza kupita na kufanya kazi. Na tunapokuja kwenye utalii,
Naam.
utalii lazima tuangalie idadi ya watalii wanaoingia hapa nchini.
Takwimu za karibuni kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB zinasema karibu watalii milioni 5 wanaingia Tanzania. Nyinyi mnalenga nini kwenye eneo hili?
Tunalenga kwamba tutaongeza zaidi hapo. Maana nimesema kwamba bado tuna maeneo makubwa na tutasimamia vizuri mapato yake. Ili kwa mfano nakumbuka tumewahi kwenda sehemu unakuta kuna mahoteli ya kitalii, lakini pesa inayolipwa hapo ya kulala ni mamilioni ya pesa kwa siku. Sasa tujui kama serikali inajua kwamba hii mtalii akilala hapa analipa milioni 20 au 30. Zipo hoteli za namna hiyo. Sasa serikali lazima iangalie kwamba hao watalii vile vile wamejengewa maeneo maalum, kambi maalum, kama ni za wawekezaji wa humu ndani, lakini zijulikane watalii wanaingia ngapi na wanalipa shilingi ngapi, ili tuweze kukusanya kodi vizuri, kodi rafiki. Kwa hiyo utalii utaimarishwa, mbuga za wanyama zitaimarishwa na patakaa vizuri, na tutapata pato la kuweza kutusaidia ili kuondoa ile tatizo la nini, la ajira. Vijana wetu lazima waende kwenye vyuo vya kitalii wasome kwa vitendo na watusaidie kuendesha hiyo shughuli.
Kwa hiyo mtaongeza wataalamu.
Wataalamu tutaongeza.
Sawa sawa. Tugeukie katika sekta ya miundombinu. Nchi yetu sasa hivi ni moja kati ya ina maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi kimiundombinu Afrika, mfano jiji la Dar es Salaam, na tunashuhudia kusema kweli takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya miundombinu ambayo imejengwa hadi kufikia mwaka 2025 kutoka mwaka 2000 wakati dira inaandaliwa, nyinyi mlikuwa watu wazima kipindi hicho, mliona Tanzania wakati huo na sasa. Ni maeneo gani ambayo nyinyi kama TLP mnakusudia kuyaendeleza zaidi, kwa maana kuja na mtazamo tofauti pengine na uliopo kwa sasa, ili muendelee kutoa huduma bora ya miundombinu kwa Watanzania ili waweze kunufaika na huduma hizi muhimu kwa sekta, kwa ukuaji wa uchumi na maisha yao kwa ujumla?
Miundombinu kwa ujumla bado tuna
Hapa tunazungumzia barabara, viwanja vya ndege, madaraja, usafiri wa majini na kadhalika.
Miundombinu lazima. Kwa sababu gani? Hivi sasa tuangalie hata kwenye miji mikuu, hata hapa Dar es Salaam kuna maeneo ambayo hayapitiki. Ni lazima serikali ya Labour Party iangalie kwamba maeneo ya mitaani mwetu
Hayo ndio kwenye ilani mpo nayo
yamo au vivuko. Unakuta kuna mabonde ambayo pengine wanafunzi wanapita kwenda shule lakini hakuna daraja. Sasa inabidi akamate kwa mikono yake apande aende kwenye njia yake ya asili akaende shule. Wengine wanakwenda kanisani, msikitini, na wanapata shida za kuvuka na kupanda. Na tunarudi kwenye miundombinu hiyo hiyo, hizi barabara hizi, nafikiri tunazo kampuni za Watanzania za wazawa ambazo zina uwezo wa kufanya hiyo kazi. Hizo kazi tusiwape hawa wageni zote.
Naam.
Hawa wazawa vile vile wafanye kazi, wana makampuni yao ya ujenzi, kwa sababu barabara za ndani unampa yule mgeni anatengeneza, lakini vile vile anaziacha hivyo, anaondoka. Hata hizi barabara kubwa. Kwa hiyo hawa wazawa tuwape kazi, serikali isimamie vizuri, ipate kodi vizuri, mafungu vizuri, iwape kazi kampuni zetu za wazawa hizi zifanye kazi ya ujenzi wa barabara ndogo na kubwa. Tuache kuwajaza wageni wanafanya kazi ambazo sisi tunaweza tukazifanya. Makampuni yapo, lakini unaweza kukuta kwa mfano barabara hizi zinajengwa haziishi. Kila dakika unakuta ni wale wale, ni wale wale, kila kona, kila sehemu ya jiji, kila sehemu ya barabara kuu ni wageni.
Hizo kazi tuwape wazawa wanao makampuni yao hapa nchini ili wazisimamie, hawa kusini wasimamie huku, kaskazini huko kwao, magharibi kwao, waunganishwe wote kwa pamoja. Nafikiri hilo Labour Party imelenga kwamba kazi za miundombinu wazawa wafanye kazi. Na tukiangalia kwa mfano reli ya Tazara ya aliyoanzisha baba wa taifa, nafikiri ndio wa kwanza kuwaleta Wachina hapa.
No.
Na Wachina ndio sasa wameenea Afrika nzima. Imesimama ile haifanyi kazi. Imekwama. Niliwahi kwenda kusini huko, tuliwahi kukaa sehemu karibu siku 4 hatujapata treni ya kuturudisha Dar es Salaam. Unakuta mtu ana mzigo wake na nini, anakaa barabarani, treni hakuna. Kwa hiyo lazima imarishwe ile reli ya Uhuru.
Tayari mwaka jana 2024 serikali iliyopo madarakani sasa, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikwenda China yeye pamoja na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema, wakatiliana saini mkataba na serikali ya China kwa ajili ya kuifufua reli hiyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka facts kwenye eneo hilo. Tayari kuna makubaliano ambayo yamesainiwa baina ya serikali za nchi tatu na kwa ajili ya kuihuisha, kuifanya iwe tena ya kisasa reli ya Tazara. Tukiendelea kutathmini eneo hili la sekta ya miundombinu, nchi yetu sasa hivi pia imejenga viwanja vya ndege. Nyinyi mnakusudia nini? Tuna shirika la ndege Tanzania ATCL, tuna shirika la reli Tanzania TRC, kuna reli ya kisasa sasa inajengwa kuelekea mikoa ya kanda ya Ziwa mpaka nchini Burundi kwenye mji wa Musongati huko. Nini ambacho nyinyi mnakiona cha kipekee mtakachokuja kukifanya endapo mtapewa ridhaa miaka 5 ijayo kwenye sekta hii ya miundombinu?
Sisi miundombinu tutaiendeleza na kuiboresha zaidi ya reli. Kwa mfano nitakupa mfano wa hii ya mwendokasi ambayo sasa hivi tunakwenda mpaka Dodoma bila shida.
Naam.
Na inaendelea kwenda huko mbele. Pale walikoishia na sisi tunatoa pale tunapeleka zaidi. Kama ni Burundi itakwenda, Rwanda itakwenda, Uganda itakwenda. Na tutaisimamia. Na tumeshazungumza kwamba pale ambapo katika 100% tunasema chama tawala CCM wako 50%. Ile 100 tujafika. Bado kuna hili, bado kuna lile, bado kuna hili. Sasa sisi tutatoa pale 50, 60, 70 mpaka 100. Na kukamilisha kila kitu na mambo yatakwenda vizuri katika usimamizi wetu mzuri.
Okay. Sawa sawa. Tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo haya nawe Mheshimiwa Eustace Rwamugira ambaye ni mgombea urais wa Tanzania kwa chama cha TLP. Tulizungumza masuala ya amani hapo mwanzoni, uliyagusia kwa undani, na nataka kufahamu eneo la usawa wa kijinsia. Chama chenu kina ajenda zipi katika ilani yake wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanainuka bila kujali rangi zao, jinsia yao na kadhalika? Ni mambo gani ambayo mmeyaweka kama ni ya kipaumbele kwenye ilani yenu?
Sisi naomba nipe muda kidogo.
Naam, karibu.
Sisi kwa upande wa jinsia kwa kina mama tuna wabunge wanagombea kupitia Labour Party, madiwani wagombea kupitia Labour Party. Hata makamu mwenyekiti wa chama taifa ni mwanamke. Kwa hiyo tunawapa nafasi kubwa.
No.
Na huko hata kwenye matawi yetu wenye viti wa mikoa ni wanawake. Hata awe mtu mzima, awe kijana, yuko vijana. Kwa hiyo tunaenda vizuri na tunawasimamia vizuri. Kwa hiyo ni kwamba serikali yetu pindi itakapokuwa madarakani ya TLP ni lazima tutachanganya. Ni lazima tuwe na mawaziri wanawake, tuwe na mawaziri wanaume kama inavyotakiwa katika dunia ya leo. Na lingine ambalo naomba niongee, kuna swala la madeni. Madeni ya humu ndani. Kuna watu wanadai serikali, wanadai taasisi za serikali. Sisi Labour Party tunasema hayo madeni tutayalipa. Mtu amefanya kazi amestaafu, apewe chake. Kafanya kazi miaka iliyopita baada ya anadai, apewe cha kwake. Nitakupa mfano mmoja. Kuna hata watazara hao mpaka wengine wamefariki wanadai hawajapewa pesa yao. Kuna waliokuwa wakati wa vita Nduli Idi Amin wa Uganda mwaka 78 79, wale tunaita askari wa akiba ambao sisi tulikuwa Kiswahili tunaita mgambo.
mwaka 78
Mgambo wale wengine walivunjika miguu, wengine wakafa, wakafanya nini? Waliahidiwa kupewa chochote na wakaambiwa wafungue benki account, hawajapewa chochote. Sisi Labour Party tunasemaje? Pindi mtakapotukabidhi madaraka ya kuongoza nchi hii, nitasimamia madeni ya ndani yote yanafanya nini, yanalipwa.
Na nitasimamia madeni ya nje tunadaiwa, na ile hela tunayodaiwa imefanya kazi kama unavyoona reli ya mjengo wa Thubuki na wako Wachina masabu contract, tutayasimamia na kuyalipa, tutakwenda vizuri. Na tunataka vile vile wazee wetu hao. Sasa hivi kuna watoto wengi mitaani humu. Sasa Dar es Salaam wengi, Dodoma wapo, kila mji mkuu, Tanga wapo, Mwanza. Wale sasa hivi watakuja kuleta shida huko mbele. Wako watoto wengi miaka 5, miaka 10, wako wanalala nje, wako mitaani omba omba. Hao tunataka serikali ya Labour Party pindi mtakapotupa madaraka, tunataka tuwajengee shule kila mkoa, wahifadhiwe hapo hapo, watunzwe hapo hapo na wasome mpaka kwenda vyuo. Na tunataka wazee wale ambao hawana uwezo wajengewe makambi maalum. Zamani tulikuwa na kambi, unakuta mzee yupo hapo, ajua atakula wapi, ajua atalala wapi, anaumwa hana kumsaidia.
No.
Wale tuwaweke kwenye, unakuta wamama wako barabarani anaomba, anakaa kwa mjukuu na yeye anamchoka. Tuwajengee kambi maalum kila mkoa wapo, watunzwe na serikali.
Sawa sawa, asante sana kwa ufafanuzi huo. Tunaelekea mwisho sasa. Una rai gani, una wito gani mwisho kabisa kwa Watanzania, wanasiasa wenzako ambao wanatafuta madaraka kwa wakati huu, na Watanzania ambao wanasikiliza sera za wagombea ukiwamo wewe ambao mnatafuta kuwaongoza baada ya uchaguzi mkuu mwaka huu?
Sisi kama nilivyokusha sema, hii Tanzania ni ya kwetu na ni nchi yetu, na tuwe pamoja na tufanye kazi, na serikali ya Labour Party itahakikisha kwamba inawashughulikia. Mimi nimewahi kuambia kwamba tufanye kazi na tutafute vijana kazi, wafanye kazi, wajitegemee, ili tuweze kujenga nchi yetu. La kwetu ni moja tu, hii ni nchi yetu na tuilinde na tuitunze.
Asante sana. Hii ni nchi yetu, tuilinde na tuitunze.
Asante sana. Tuitunze.
Huo ni wito ambao wanamaliza nao mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Tanzania Labour Party, Eustace Rwamugira. Mtazamaji wa TBC1, tumekuwa tukizungumza naye katika kipindi cha Kiongozi 2025, tukiangazia maisha yake, vipaumbele vyake na kusudio hasa la kwake yeye linofanya wania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa muda wote umekuwa nami Fredrick Nwaka, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kukuletea kipindi hiki, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1.